Na mtazamaji, finance bill yake William Samoei Ruto ya mwaka wa 2023 inaendelea kukumbwa na mzozo pale kotini baada ya seneta wa Busia County Mheshimiwa Okiya Omtatah kuweza kuwasilisha kesi kule kotini ili kuipinga ile finance bill yake William Ruto, kwa sababu anaamini ya kwamba ile finance bill iko na vipengee ambavyo hazistahili kuwa pale na pia ni kinyume cha sheria. Na ripoti ambazo tunazipata jioni ya leo ni kwamba Deputy Registrar of Supreme Court of Kenya Bernard Kasavuli hatimaye ameweza kutoa uamuzi na kusema ya kwamba sasa hii kesi ya finance bill ambayo ilikuwa imepelekwa kule kotini na Okiya Omtatah itakuwa inasikizwa tarehe 28. Na pia huyu Kasavuli amemwambia Omtatah aweze kupeleka ile petition kwa CS wa Treasury Professor Njuguna Ndung'u akiwa na wenzake 10 ambao pia wanatarajiwa watoe maoni yao kwa muda wa siku 4 kabla ile finance bill kuweza kutolewa uamuzi wa mwisho.